Leo ikiwa ni Jumapili ya Juni 25 mwaka 2025, waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo lipo chini ya Askofu Josephat Gwajima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe wameamua kuyashusha maombi mazito jirani kabisa na eneo ambalo lilipo kanisa lao la Ufufuo na Uzima. Eneo hili ni Ubungo Chaibora, jijini Dar es Salaam, ambapo leo Juni 15 mwaka 2025 waumini hawa wamejitokeza kwa wingi wakiwa wamebeba baadhi ya mabango na mabango haya wakiwa wanazunguka nayo huku wakiyashusha maombi mazito nje ya jirani na eneo ambapo lilipo kanisa hili ambalo ni Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo lipo chini ya Askofu Josephat Gwajima. Hii ni Habari Digital. Mimi naitwa Manoni. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakupatia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujili ndani na nje ya Tanzania. Sasa ikiwa leo ni Juni 15 mwaka 2025, kwa mara ya kwanza waumini hawa wa Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo lipo chini ya Askofu Josephat Gwajima, kama ambavyo video hizi zinaonyesha hapa kupitia Habari Digital, wameonekana wakiyashusha maombi katika eneo la Ubungo Chaibora, ikiwa ni eneo jirani kabisa na ambapo lilipo kanisa lao la Ufufuo na Uzima. Takumbuka ya kwamba serikali iliweza kulifungia kanisa hili, ambapo baada ya kufungiwa kwa sasa waumini hawa wamekosa sehemu, niseme tu ya kwamba, ya kuweza kufanyia maombi yao, na kile ambacho wamekiamua wao kama waumini wa kanisa hili la Ufufuo na Uzima ni kuhakikisha kwamba swala zima la ibada linaendelea kutekelezeka. Sasa leo hii Jumapili ya leo ambayo ni Juni 15, tuliweza kufika katika eneo hili la Ubungo Chaibora kwa ajili ya kuja kujionea namna gani ambavyo waumini hawa wa mchungaji wa Askofu Josephat Gwajima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe wakiyashusha maombi katika eneo hili ambalo lipo jirani kabisa na Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo tayari limefungwa. Lakini kikubwa ni kwamba baadhi ya watu ambao wako kwenye eneo hili walikuwa wakibaki na mshangao wa kuwaona waumini hawa jinsi ambavyo walivyo, wingi wao, lakini pia namna ambavyo walikuwa wakiyashusha maombi nje jirani na kanisa hili la Ufufuo na Uzima. Lakini kingine ambacho kimeonekana kwa waumini hawa, ambapo baada ya kufika katika eneo hili la Ubungo Chaibora, ni baadhi ya mabango ambao walikuwa wamebeba waumini kadhaa ambao pia walikuwepo katika eneo hili. Mabango haya yalikuwa yamebeba ujumbe ambao ujumbe huu pia ulikuwa unasema ya kwamba, naomba nikusomee moja kati ya bango ambalo lilikuwa limeshikiliwa na huyu ambaye ni muumini wa kanisa hili la Ufufuo na Uzima. Hili bango limeandikwa Freedom to Worship. Ni moja kati ya mabango ambayo yalikuwa yamebebwa na waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo lipo chini ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Askofu Josephat Gwajima. Of course, kama ambavyo najionea hapa, naomba tukuachie japo kidogo tuweze kusikia kile ambacho wao walikuwa wakikishusha kama maombi katika eneo hili hapa la Ubungo Chaibora kwa siku hii hapa ya leo. Okay, tuwasikilize japo kwa uchache tu, alafu baada ya hapo to sign out.
Hao ni baadhi ya waumini wa kanisa ambalo lipo chini ya Askofu Josephat Gwajima ambao leo walikuwepo hapa katika eneo la Ubungo Chai Bora kwa ajili ya kuyashusha maombi kwenye eneo ambalo ni jirani kabisa na kanisa la Ufufuo na Uzima lilipo. Eneo hili ni eneo la Ubungo Chai Bora, na kwa siku ya leo waumini hawa wameweza kujitokeza kwa wingi kama jinsi ambavyo unaona. Takumbuka serikali iliweza kulifungia ama kuyafungia makanisa ya Ufufuo na Uzima, na kwa sasa bado kesi inaendelea na ipo mahakamani. Kwa habari zaidi na taarifa mbalimbali, hakikisha kwamba una like, una subscribe, lakini pia unatuandikia ujumbe wako ama maoni yako kwenye sehemu ya kuandika maoni hapo chini kupitia Habari Digital. Usisahau pia kututembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X ni Habari Digital. Mimi naitwa Manoni, nikukumbushe pia hakikisha kwamba unashirikisha taarifa hii kwa watu wengine kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha tunasambaza upendo wa kuwapatia baadhi ya watu habari mbalimbali na exclusive mbalimbali ambazo utazipata kupitia Habari Digital. Until next time, mimi naitwa Manon. Ciao.
Majeshi, majeshi. Sasa hivi ni wakati wa somo fupi. Tuko ibadani, tunapiga somo fupi. Na baada ya hapo tunaendelea.